Rais wa Urusi Vladimir Putin ametua nchini Korea Kaskazini kwa ziara ya nadra ambayo inaashiria kuimarisha ama kuimarika kwa umoja wa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, huku hitaji la Moscow likiwa ni kutafuta silaha kutoka Pyongyang mahususi ya kwa ajili ya kuendelea na vita yake dhidi ya Ukraine. Kwenye mapokezi yaliyofanyika leo Ikulu nchini Korea, kumeshuhudiwa ukaribisho mkubwa kutoka kwa wananchi wa taifa hilo wakiongozwa na jeshi la nchi hiyo pamoja na viongozi wa nchi hiyo iliyo kaskazini mwa bara la Asia. Ikiwa ni miaka 24 imepita tangu kufanyika kwa ziara ya rais wa Urusi nchini Korea Kaskazini mwaka 2000. Mitaa ya Pyongyang ilipambwa kwa bendera za Urusi na mabango ya Putin. Ziara ya wiki hii ya safari ya adimu ya ng'ambo kwa Putin tangu alipoanzisha uvamizi wa Ukraine mwaka 2024. Ni wakati muhimu wa Kim ambaye hajamkaribisha kiongozi mwingine wa ulimwengu katika nchi yake iliyotengwa kisiasa tangu janga la COVID-19. Msemaji wa usalama wa taifa la Marekani John Kirby aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu utawala wa Biden haujali kuhusu safari yenyewe, lakini akaongeza kuwa tunachojali ni uhusiano unaozidi kati ya nchi hizi mbili. Hii ni ziara ambayo imekuwa tishio kwa nchi ya Marekani, kwani kuungana kwa nchi hizi mbili kunaweza kuleta tishio kubwa kwa dunia. Putin na Kim Jong Un wamekubaliana kuungana na kupambana na ubabe wa Marekani. Hali ya kidiplomasia na kisiasa inazidi kuwa ngumu huku kukiwa na hatari ya kuwepo kwa vita nyingine kubwa ya dunia. Hii ni Alpha TV, jina langu naitwa Beta Mchopa.